Mwaka 1969 hadi mwaka 1975 marehemu alisoma katika shule ya msingi Lugalawa na kuhitimu elimu ya msingi. Mwaka 1980 hadi mwaka 1983 marehemu alisoma stashahada ya uuguzi katika chuo cha uuguzi Sengerema. Mwaka 1984 hadi mwaka 1985 marehemu alipata mafunzo ya huduma ya dawa ya usingizi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Mwaka 1988 hadi mwaka 1990 marehemu alisoma stashahada ya uuguzi wa huduma ya magonjwa ya akili katika chuo cha uuguzi Mirembe, Dodoma. Mwaka 1983 hadi mwaka 1986 marehemu alifanya kazi katika hospitali ya Bulongwa Makete Njombe kama muuguzi. Mwaka 1986 alihamia hospitali ya Mission Chimala ambapo aliendelea kufanya kazi kama muuguzi hadi mwaka 2001. Historia ya kisiasa. Mwaka 2015 hadi mwaka 2020 alichaguliwa kuwa diwani na baadaye kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Mbarali. Mwaka 2020 marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali, nafasi ambayo ameihudumu hadi umauti ulipomfika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Akiwa mbunge, marehemu alihudumu katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Kuanzia mwaka 2023 mpaka umauti ulipomfika aliteuliwa kuhudumu katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC. Kifo chake. Marehemu Mheshimiwa Francis Leonard Mtega alifariki dunia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa ajali ya kugongwa na trekta au pawatila shambani kwake Mbarali mkoani Mbeya. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike.
Mheshimiwa Rais anamfahamu Mheshimiwa Mtega na anamfahamu zaidi hasa siku ya kikao cha CCM cha wabunge wa CCM aliposimama na kumkumbusha kazi iliyofanywa na mawaziri wanane na kwenye wilaya hii ikapata unafuu wa marekebisho ya GN kwa vijiji vinne, alipomwambia kuwa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu, idadi ya vijiji vinavyohitaji kupata unafuu ni kubwa, na akamuomba marekebisho yafanywe zaidi. Na ndipo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliponituma mimi na mawaziri wale kuja tena Mbarali na kufanya marekebisho na kuvipata vijiji pamoja na vile vinne na vingine 23 kuwa 27 kuachwa kuwa sehemu ya makazi ya wananchi ili waendelee na shughuli za kilimo. Hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Mtega, na Mheshimiwa Rais kwa kumbukumbu hiyo amepata huzuni kubwa kwa kuondokewa na mbunge huyu. Mheshimiwa Rais naye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge Mheshimiwa Mtega ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa yote haya anatoa pole sana kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbarali. Mimi binafsi, Mheshimiwa Mtega ni mbunge mwenzangu, alikuwa mbunge mwenzangu. Mheshimiwa Mtega nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara pale anapotaka kueleza changamoto za jimbo lake hili la Mbarali, Nikiwa ndani ya bunge kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, ndiye ambaye naweza kutoa ushuhuda wa umakini, weledi, uaminifu wa mbunge wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Mtega, kwa kuthibitisha yale yaliyozungumzwa na wote waliomtangulia na umahiri ulioelezwa na wote waliomtangulia. Sikusudii kurudia, lakini nataka nithibitishe kwamba yale yote yaliyozungumzwa hapa juu ya uhodari na uwezo aliokuwa nao marehemu wakati wa uhai wake, yote yale ni sahihi. Na kifo hiki kimetushtua wengi, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, hii ni dalili kuwa mlikuwa na upendo naye na kwa kweli mlikuwa mnatamani kuendelea naye, lakini Mungu ndiye anayefanya maamuzi. Tuendelee kupokea hili kutoka kwa Mungu kuwa ndio mpango wake, lakini pia kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo, hii dhamira inayotusuta leo, hii huzuni tulionayo leo, ndio itakuwa alama ya kumuenzi na kumwombea wakati wote.
Basi adhimisho la misa takatifu ya marehemu ya wafu kumwombea mpendwa wetu inaanza sasa. Mapadre watakuja.